Hello?
Vipi dogo?
Poa poa.
Umepata habari?
Na?
Umezipata habari?
Bwana we ndugu yangu Sam bwana. Da. Umepiga meneja wake
Mhm.
sasa hivi muda kama dakika 5 zilizopita ndo akaconfirm kweli. Alikuwa ni mpiga lakini
Mm.
kimya kimya, alikuwa ni mgonjwa. Maana mimi alinipiga kama siku tatu niliongea naye juzi akaniambia alikuwa ameenda hospitali nini na nini.
Mhm.
So ni kama alikuwa ni mgonjwa sasa tunamkula pole pole kwa sababu recent kama umemwona Sam kwenye video zake umeona alikuwa amekonda sana.
Mm. Uko na usemi gani sasa?
Ndio hivyo. Ha?
Una usemi gani ndugu?
Ah, tuseme nini bwana, kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, na nikipata nafasi nitaenda Tanzania. Nafikiri naweza safiri hata kama ni kesho, kama nitajua nazikwa lini na nitaenda. Sababu nilikuwa ni blood sana, yani ni jamaa ambaye mimi nilipoenda Bongo nilikuwa na keti kwake nini, yani mshikaji wangu wa karibu sana yani katika Bongo, yani wale watu walinikaribisha vizuri
Ulikuwa na mm. Mulikuwa na kazi zozote mmemaliza ama ambazo zilikuwa bado ziko mnafanya kazi nazo?
sana. Tulikuwa tunataka tufanye video So Nice, eh?
Mm.
Alafu alikuwa na yeye mwenyewe kuna wakati aliniambia nataka kufanya tour ya Kenya, sawa, coming back yake yani.
Mm. Mm.
Aweza alikuwa amepata uongozi mpya nataka kujua. Akaniambia nataka afanye tour. Tukishafanya video So Nice mimi na yeye afanye tour yani ya Mombasa na Kenya nzima kwa ujumla.
Mm.
So akaniambia kwa nini nikaongea na media yake ndo kana sisitiza hilo, hapo ananiambia ni msanii gani Kenya anaweza imba naye mzuri ambaye anaweza. Yaani kuna mambo mengi tu tumepanga, lakini so far alikuwa hatujafanya project nyingine. So sema na ngoma zake nyingi alikuwa amenitumania ziko demo nyingi sana kama tatu hivi.
Mm.
Aweze kuwa sijaisha, ambayo mwenyewe alikuwa anataka afanye video nafikiri.
Aya, pole bro, usijali, pole pole, ndio dunia.
Ah, asante.
Hapo.